Hivi, anasema mfanyabiashara akipata mali anachokisema haifai kitu, haifai kitu, haifai kitu, haifai kitu, ila akishaichukua kutoka kwako huenda anajivuna, nimepata mali, nimepata mali. Ndivyo watu walivyo, wakienda kununua mali anasema kwenye soko la kwetu hili kwanza akasijue kama katatoka, hebu nipe, hebu nipe. Akishapakia anasema nimepata mzigo wetu, anaanza kupiga na simu. Sasa wewe unasikiliza kwamba hamna kitu, maana yake kama hivi hela hii kwanza yenyewe nimepewa na huyu, nimeitunza kwa miaka kadhaa, niitoe, sintapata hasara. Hujawaza umepataje hasara? Maana yake kama akishawaza hivyo ndivyo alivyojiona nafsini mwake. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa ajionavyo mtu nafsini mwake, sio ukasema ndo anasema, hasemi. Ajionavyo mtu nafsini mwake, maana ndani hivi kweli mimi wa hivi, yaani ni ndani ya moyo, hivi mimi ni wa hivi, nafsini mwake, na anaongea na nafsini mwake, mimi ni wa hivi, hivi mimi ndo niko hivi, kwa nini? Kwa nini? Ana ndani ya nafsi. Sasa kwenye kusema, ukiona ametamka, anasema kimtokacho mtu ndivyo.
Haleluya.
Sasa kupiga, unajua anapigaga kweli huyu. Amen. Kama hujawahi kupigana wewe utaanzaje kupiga?
Amen.
Hujawahi kupigana, unajua anapigaje ngumi? Amen.
Amina.
Sema anashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu anatalitia.
Ushindi. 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 Mtamzi au watoto sauti zinaingia huko. Mwalimu wa watoto leo hajaja. Ushindi.
Bwana Yesu anatalitia.
Sema nashinda katika mambo yote.
Nashinda. Katika mambo.
Sema nashinda katika mambo yote.
Nashinda. Katika mambo yote.
Napita kati yao.
Pita.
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 Katika jina la Yesu. Sema napita kati yao.
Pita.
Katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako una vitu vya kutosha. Umepewa hazina kubwa sana. Umetajirishwa mpaka umekirimiwa, ila uvione. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2. Soma. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Koshi mandala boshika.
Sura ya pili mstari
Yandala boshika ndala boshika ndala boshika. Ehe, soma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2.
sura Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2 nasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Ndio.
Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mjakazi wako, akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Amen. Unaona sasa anachokisema? Huyu ni mtumishi wa Mungu, ametembelewa na mchungaji Fabiani. Una nini ili tuweze kuomba ufanye kazi, ufanye biashara? Sina kitu kabisa mimi. Sina. Yaani hayo ndio unakutana na kwamba mimi sina kitu. Nawaza hizi 20,000 nilizonazo naweza nikaanza biashara hata kidogo kidogo nikafanya kazi. Si umesema huna? Na hizo ni nini sasa? Nawaza hii 10,000 hii sinaweza nikanunua hata nani mboga mboga kama. Ila anasema hana. Sasa hauna kitu utazalisha, yani hauna kitu kitazalisha.
Hakuna.
Maana mwenye kitu anafanyaje? Anaongezewa. Kwamba nina kitu hiki, nina 10,000 nataka nizalishe, ilete fedha na fedha na fedha ili Bwana atukuzwe. Amen.
Amina.
Sasa unasema sina kitu ila 10,000. Maana yake sio hela sasa. Hujawasikia watu wanasema sina kitu ila elfu?
10,000 tu.
Jamani, naweza nikapata milioni 2. Ah, sina kitu nina laki. Hiyo sio fedha. Ndicho utu huyu mwanamke anamwambia huyu. Anamwambia mtumishi wa Mungu, anamwambia nimepata shida sana. Mume wangu namuelewa kweli. Alikuwa anamtumikia Mungu. Yaani usije ukasema kumtumikia Mungu kunena kuaruka, kuona ndoto, kufyeka shetani, usipojua maarifa utoki kwenye uhitaji. Na huyu alikuwa ni nabii anatabiria watu.
Amen. Ukianzia huku hiyo story, yani alikuwa anawatabiria lakini akafa kwa sababu alikuwa ni maskini. Alikuwa anaenda anakopa mikopo ya shehe. Wakati Mungu amesema sitakopa bali sasa huyu anakopa, anaenda kukopa, anatoka kunena kwa lugha. Kesho utakuwa hivi, kesho utakuwa hivi, kesho utakuwa hivi, na kweli vinakuwa. Kwa sababu anayefanya kazi ni Mungu ndani mwako.
Amen.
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 Ila yeye ameshikwa. Ila yeye Ndio maana hapa kila siku unaonaga tunapiga umaskini.
Ameshikwa.
Unaweza ukahudumia watu lakini ukakosa hata mia. Kwa sababu shetani anasema utarizika na upako. Ukipeleka mkono watu wanadondoka. Unasema Mungu amenitumia, ila mia utaikosa. Unaweza ukamwimbia Mungu lakini ukakosa fedha. Unaweza ukajishughulisha kwa habari ya kazi lakini ukafanyaje? Kwa sababu kinacholeta fedha ni jambo lingine na kinachofanya kazi ili watu wamuone Mungu ni jambo lingine. Kwa sababu ukiimba Mungu anaachilia roho wake ndani mwake. Ka sauti kakitoka, yani mpaka wewe mwenyewe unaimba unajifurahia kwa ajili ya ka sauti. Je, anayeimbiwa? Ila anayeimbiwa ndiye aliyekaachilia humo ndani, akikaondoa sema nashinda. Ushindi, ushindi, sema nashinda. Kwa hiyo akiachilia ka sauti kake ili kaende kazuri. Yaani unaona uzuri wa Mungu, akikupa ile sauti kwa ajili ya kumwimbia ili aabudiwe, hata wewe mwenyewe inakuachia. Yaani wewe mwenyewe unajivunia kale kasauti kako kale kalikuwa ni kazuri, sio kwa kwako umepewa kwa ajili ya mwenye nayo, ila nawe kana kuachia. Wanasema mafuta. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu
Kwa hiyo sije ukajivuna ukasema nina sauti nzuri bila mimi hakuna kufanya. Nakwambia na wengi sana hata mao. Ushindi, ushindi, sema nashinda.
Bwana Yesu
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema mimi ni mshindi katika mambo yote. Katika mambo yote. Katika mambo yote. Kwa hiyo huyu alikuwa anamtumikia Mungu kama wewe na mimi, ila sisi sio maskini.
Amen.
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 Alikuwa anamtumikia vizuri, anatoa unabii, watu wanaelewa, watu wanabarikiwa. Unaweza kuwavusha watu, lakini wewe bado shida, kwa sababu hujajiona. Hujajiona. Unajua kuna watu wengine wapo kanisani hapa anasema, yaani mpaka ili mimi niwe hivi ndo nitakuwa hivi. Hujamuona mtu anasema mimi mpaka niwe hivi ndo nitakuwa? Kuna mwingine anasema akasema nikiolewa ndo nitatajirika. Nani kakwambia kuolewa kunaleta utajiri? Hujawaona walioolewa lakini waliolewa hakuna utajiri. Sema nashinda. Sema nashinda. Yaani kuna mwingine anasema mpaka mtakapopata kazi ndo nitakuwa hivi. Nani kakwambia? Hujaona waliofanya kazi mpaka na uzee hata na nyumba wanalazimishwa sasa hivi. Hujawaona? Hawana. Lazima uone unacho. Lazima uone unacho. Ukishakiona unacho unaanza kusukumwa sasa. Hata ukifanya kazi kinakusukuma kupeleka kule.
Amina.
Ukifungua huduma ufungui huduma kwa ajili una watu, unafungua ukiwa na wewe peke yako. Ukipata neema unaongezewa mke. Ukitoka unaingia na watoto. Ukitoka wanakuja wengine. Bwana analizidisha kanisa.
Amen.
Ndivyo sura ilivyo. Sasa wewe ukifanya biashara unasema yule namuonaga ananuaga mikate, ngoja nilete mikate. Nakwambia hivi hata ikuwa napita. Hujamuona Mungu. Umemuona mwanadamu. Amelaniwa mtegemee mwanadamu.
Amen.
Ona kama Mungu akuonavyo.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Ninachokiamini ni hiki alicho Mungu alichonipa usia. Amesema hivi, nitaleta uzao wako kutoka Yaani hata ungekuwa jangwani, kwa sababu uzao utatoka
mbali. mbali.
Sema nashinda.
Nashinda.
Nenda Israeli. Israeli wanakula fedha ya wageni kwa ajili ya habari za Yesu. Watu wanaenda kuzunguka. Amen.
Amen.
Wanafanya tua. Lakini wao walipokuwa na Yesu wanasema mtu gani huyu? Mtu gani huyu bwana? Ila sasa hivi wanakula neema yake. Ndio maana unaweza ukawa kwenye kanisa huduma hii usione kama ina maana kwako. Subiri tuiondolee kwako ndio utaijua.
Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu anadai.
Ushindi. Kwa hiyo lazima uone. Lazima, lazima, lazima uone.
One. One.
Kwa hiyo huyu alimtumikia Mungu lakini akafa, akamaliza kazi yake. Mungu akasema, mwanangu, pumzika, vua mwili urudi. Na hatuambii kwamba alikuwa na shida, hatuambii kwamba alimwasi Mungu kwa sababu alimtumikia Mungu akageukia katika njia zao, wameelezwa na mwisho wao ulikuwaje. Ila huyu hakugeukia katika njia zake, alienda mpaka mwisho na Mungu. Na iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Kwa hiyo Mungu akamwambia vua mwili rudi ulikotoka. Lakini kwenye duka ya mangi hajalipa, kwa mua hajalipa, kwa yule anayetembeza wakisii za mkopo hajalipa alizomchukulia mke na watoto, ila amekufa, ameondoka. Wameanza kudai, mama mchungaji. Sio huyu, huyu ni mama wa taifa. Sema anashinda.
Nashinda.
Ushindi. Halafu mimi sio maskini, siwezi nikaacha kongwa kwenye familia yangu.
Amen.
Sema nashinda. Na wewe ndivyo ulivyo.
Amen.
Amen. Huyu hapo ni shahidi. Huyu hapo ni shahidi. Kuna mchungaji alifiwa na mke wake, alimaliza siku 7 mochwari, fedha imeleta shida. Ukiambia piga umaskini, yani mimi nina allergy na umaskini na mbingu imeshajua.
Amen. Amina.
Sitaki kabisa. Sio kwamba alikuwa na upako. Ya, tena ni Mwanza hapa hapa Igoma. Na watu walikuwa wanaenda. Lakini chochote hiyo shida ndio hii hapa. Kwa sababu unaweza ukamtumikia Mungu usipojua cha kuondoa kwenye nani, utapata kitu. Ndio maana mimi kuna watendakazi ambao wanafanya nao kazi, nawaambiaga jamani, omba omba, tusishie kufanya kazi alafu nakosa cha kuvaa. Hata watoto wanasema mimi bora niwe mwalimu, sitaki nani. Kwa nini? Hivi mtoto wa rais anataka awe rais kwa nini? Kuna mafao, kuna nini? Lakini sasa watoto hawataki kuwa watumishi wa Mungu kwa sababu kiatu mpaka sole iliisha, nimepata shida. Amna, hiyo sio kazi.
Amen.
Sema na shida.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Kwa hiyo akaanza kubisha hodi, tumekuja utupe
Fedha.
Unajua hiyo ile wakisi waliojifunga kwenye tako ali mimi basi kama nilivyochukua umeshaitumia nimuuzie nani? Ila anayeongelewa hivyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini tatizo ambalo lilimkumba yeye mme wake ndio linamkumba hata na yeye mke wake. Sema na shida.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Kwa nini? Mme wake alichokiona alikuwa na Yesu, ila kuona kwamba ana utajiri. Amen.
Amen.
Ndio maana wewe uliwahi kujiuliza kwa nini Petro anamuuliza Yesu? Uliwahi kuuliza kwa nini Petro anamuuliza Yesu? Anamwambia tumeacha yote tumekufuata wewe. Tunaenda na wewe. Utuambie nini hatima yetu, tutapata nini? Kama sijui cha kupata nirudi kwenye nyavu, kwa sababu ziwa lipo hata kama ni la kwako. Amen.
Amen.
Sema na shida.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anadai.
Akamwambia utapata duniani 100, na mbinguni pia uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa tusiwaze uzima wa milele tu, na duniani lazima tupate. Lakini lazima uone ndivyo lazima uone ndivyo.
Amina. Nilivyo.
Sasa yule alikuwa anamtumikia Mungu, anawatabiria watu, anapata na sana, anafurahia. Unajua na sisi tunafurahia ukimwombea mtu akafanikiwa, tunafurahia. Ukimwombea mtu akapona, tunafurahia. Ukiombea mtu mambo yakatokea, tunafurahia. Lakini pamoja na furaha ulionayo, unaweza kuwa umefunga mkanda.
Unaona mtu anatembea hivi anasema, "Ai, sasa huyu baba akikuwekea mkono jamani, Mungu anajibu." Lakini mwenyewe. Halafu wewe waliowekewa mkono sema habari gani? Bwana Yesu asifiwe bwana. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Sema nakataa.
Nakataa.
Kwa sababu huo ulisi wewe unamwambia ni Mungu amekwambia utabarikiwa. Sio kama amemwambia yeye peke yake, na wewe pia, na wewe pia, na mimi pia.
Amina.
Ndivyo nilivyo.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Ushindi. Twende taratibu ili muweze kunielewa. Tuulizane. Mungu aliposema alitenga kwamba huyu ndiye amebarikiwa, huyu hajabarikiwa. Sasa alibarikiwa wote.
Amen.
Akasema atakayetii sheria zangu na sauti yangu, haya yatamfuata. Atakaye kaidi, haya yatamfuata. Maana wote tunaotii sheria ya Mungu na kuifuata tumebarikiwa.
Amen.
Sasa wewe usifurahie unaombea watu wanabarikiwa alafu wewe unabakia hivyo. Nasema wale washabarikiwa. Usimuone huyo. Mwisho wa siku utaanza kunungunika, unasema unamuona huyu? Alikuja tu namwambia alikuwa hana kitu. Alikuwa hana kitu. Akaja nikamwombea akabarikiwa. Sasa kama ulimwombea akabarikiwa, na wewe ile baraka kwa ndani mwako siimo. Ndani mwako siimo.
Amen.
Ndani mwako siimo.
Amen.
Amina.
Lazima uione. Umwambie Bwana yatosha. Watu umewaleta, umenitumia mimi kama chombo, kama ni sahani, lakini wakala chakula wakashiba, na mimi nataka nile nishibe kwa sababu chakula kipo.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu Bwana Yesu Nashinda.
Ushindi. Ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema huyu huyu. Hakuna umaskini kwake. Hakuna kupungukiwa kwake. Hakuna kuombaomba kwake. Hakuna kukosa kwake. Nakataa. Katika jina la Yesu. Mwambie ajionavyo mtu
Ajionavyo mtu Ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo. Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi nimefanikiwa katika jina la Yesu.
Mimi nafanikiwa.
Ukijiona hivyo usiangalie kwamba kufanikiwa kunatokea hapa, kunatokea. Mwangalie aliyesema. Mwangalie aliyesema. Atasababisha jambo litatokea kwako na kuona unafanikiwa katika jina la Yesu.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi.
Bwana Yesu analala.
Mshike jirani yako mkono, mwambie tajiri mwenzangu.
Tajiri mwenzangu.
Habari gani bwana?
Habari gani?
Tajiri mwenzangu. Habari gani bwana?
Habari gani bwana?
Tajiri mwenzangu. Unaendeleaje bwana?
Unaendeleaje bwana?
Biashara ile sasa hivi ni nzuri. Katika jina la Yesu.
Katika Nashinda.
Sema nashinda. Sasa mwingine anaanza kuwaza, jana nilipanga nyanya hawajanunua. Alafu anasema achana nayo mawazo.
Amen.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu.
Ukijiona tajiri, utajiri ndio unaanza kukimbilia. Yaani naomba watu wawili. Naomba watu wawili waje hapa niwaonyeshe. Watu wawili. Kuna utajiri na umaskini. Amen. Sasa jichagueni, ila haitakuwa hivyo. Chagueni. Huyu tajiri umechelewa. Wote ni matajiri hapa. Amen. Lakini sasa ili utajiri uwe kwako lazima ujione. Amen. Huyu amejiona. Sasa huyu ana mashaka. Ni kunguru. Ana mashaka, ni kunguru kwamba kwenye safina humu nikirudi, nimeenda nje nimeona nchi ni nzuri. Nikirudi sinaweza nikafungiwa humo tena siku 40. Ana mashaka. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anasema ajionavyo mtu Naomba watu wengine wawili waje.
ndivyo alivyo.
Naomba watu wengine wawili waje. Amen.
Amen.
Haya, vile vile chagueni, chagueni. Haya. Sasa ajionavyo mtu ndivyo Huyu amejiona ni tajiri.
alivyo.
Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Yaani hata kama aombi ila anajiona ni tajiri. Hebu anza kwenda. Kwa hiyo akienda na roho inaanza kumkimbiza. Huyu amejiona tajiri, niende kwake, niende Huyu amejiona kwamba ana mashaka ni kunguru.
kwake.
Imekuwaje tena? Huyu si ndo tajiri na huyu si ndo ameona tajiri? Kwa hiyo roho hii inaangalia ni nani anayejiona tajiri, inaanza kumfuata, na ambayo roho ya maskini inamwangalia nani ana mashaka na umaskini, inaanza kwa mfano. Haya, kwa hiyo hebu wapigie makofi. Sasa ukiwa unatembea unajiona tajiri, amen.
Amen.
Roho ya utajiri huwa ina wewe, hata kama wewe hujaiona ina wewe. Mimi ni tajiri, nasema na mimi nakufuata, nakufuata wewe, umejiona tajiri na mimi nakufuata roho. Ila ukiwa ni kunguru aliyetoka kwenye safina, anasema nchi huku maji yamekauka, ikirudi itafungiwa. Amen.
Amina.
Unakuwa roho ya mashaka mashaka ya umaskini, nasema huyu kwa sababu hajajijua, akizubaa kidogo tuingie au maskini. Sema nakataa.
Kataa.
Ndio maana nimemwambia mshike jirani yako mkono, mwambie tajiri mwenzangu upo.
Tajiri mwenzangu upo.
Maana yake roho inakufuata sasa. Amen. Roho inafanyaje?
Amen.
Inakufuata.
Ila sasa mwingine ni kunguru na mashaka, hivi kweli mimi ni tajiri? Amen.
Amen.
Sasa mwingine ni kunguru na mashaka, anasema hivi kweli mimi ni tajiri? Maana yake sasa roho ile inaanza kufanyaje? Kumfuata. Sema nakataa. Mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu wa Nazareti.
Ndio ambalo jambo yule mke wa nabii anamwambia sina, anamwambia si. Hebu rudia kusoma huo mstari wa pili. Anamwambiaje?
Mstari wa pili nasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Ndio. Akamwambia nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani mwako? Maana ndani ya nyumba yako, sema ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba yangu.
Mwili si nyumba?
Amen.
Huyu akasema sina kitu ila chupa, na hiyo chupa haijui kama ni kitu. Amen. Na hiyo chupa haijui kama ni, sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti.
Kwa hiyo watu wanakuja katika madhabahu ya Yesu ni ushindi wa mataifa yote, ila ndani ya nyumba, ndani mwao hawajui kwamba wana kitu. Kwa hiyo Yesu anauliza, nikufanyie nini mwanangu uliyekuja kushinda? Nikufanyie nini mwanangu uliyekuja kushinda? Nikufanyie nini? Hilo anasema sina. Anaambia kama huna kitu sasa tumechengana. Kwa nini? Mwenye kitu anafanyaje?
Anaongezewa.
Kwa sababu kama huna unanyang'anywa hata kala ambako ukaoni. Yaani kama huna unanyang'anywa hata kila ambacho ukioni. Ndivyo watu huwa wananyang'anywa na shetani na kila ambacho hawakioni kwa sababu hawajakiona. Kwa sababu tulipewa nini? Ulisema ulisi.
Polisi.
Hapo mwanzo palikuwepo nayo neno lilikuwa, naye neno alikuwa, vyote vilifanyika.
Kwa neno.
Huyo neno mwanzoni alikuwa kwa Mungu. Sasa yupo kwa wana, yupo kwa wana ushindi.
Da.
Amen.
Amen.
Amen. Halafu anasema kuna uzima ndani mwake. Halafu anasema kuna nini? Uzima ndani. Halafu kuna nuru ndani. Hiyo nuru inaangaza kwenye uchawi na uganga unaozuia usijione. Hiyo nuru inaangaza kwenye taabu zako. Sema angaza, angaza, angaza. Sema angaza, angaza, angaza. Sema angaza, angaza, angaza. Sema angaza, angaza, angaza. Katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda.
Shinda.
Katika mambo yote. Sema nashinda. Katika mambo yote. Sema nashinda. Katika mambo yote. Katika jina la Yesu. Ni huruma tu za Mungu hatuangamii. Ni huruma za Mungu hatu. Ndio maana unapata chakula leo na kesho unawaza nitakula nini. Ni huruma za Mungu hatu. Na ambacho Elisha alichokusema kwa huruma za Mungu akasema, basi chukua hiyo chupa, nenda ndani ya nyumba, chukua vyombo tena, omba mpaka kwa jirani zako, omba mpaka kwa jirani ukajifungie humo.
Zako.
Yale ambayo unayaona ni mafuta ni madogo, anza kumimina, anza kumimina, anza.
Mimina.
Kwa hiyo akaenda kwa jirani zake. Sasa alikuwa anaogopa, naomba msaidie madumu. Hawezi kuomba pipa kwa sababu anasema kwanza na mashaka, naomba msaidie. Ya nini na wewe? Mvua yanyesha, unakinga nini? Maji bomba haijatoka maji, unakinga nini? Awambii hebu. Kwa hiyo anaenda anateka kidogo kwa watu, akaweka, akajifungia yale maji ambayo alikuwa anasema sina kitu, ila mtu wa Mungu anaona kitu, akasema anza kumimina. Anashangaa anamimina hivi, akifika kwenye dumu ni hivi, hayajai huko, anaonekana ni madogo, ila kule chini yanajaa, chini yanajaa, kwenye dumu yanajaa, kwenye ndoo yanajaa, kwenye pipa yanajaa.
Amen.
Anashangaa vyombo vimeisha, akaamua kuchukua, ngoja nichukue na bakuli. Amen, ngoja nichukue na
Amen. Abakuru.
mwisho vyote vikaisha. Kamwambia jamani, akasema vimeisha vyote, akasema kuangalia yamekata. Sema na shida.
Shinda.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza.
Bwana Yesu
Ndicho Mungu anachokisema, sitakupungukia wala sita.
Wala kuacha.
Sasa yeye alitegemea yaone kwenye chupa yamejaa. Amen. Kumbe akimimina amimina rohoni. Ndivyo unavyokuwa unamimina mimina sasa na kuona unamimina.
Amen.
Unamiminaje? Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Ndani mwako unamimina, unamimina vyombo, vinamimina vyombo, unamimina vyombo vikijaa unatafuta na bakuli unachukua, maana yake na watoto unasikia anasema mimi ni tajiri kama mama, mimi ni tajiri kama baba. Ndivyo ilivyo itatokea kwako.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Yalipokata na akasema kumbe nilikuwa na mafuta mengi ya hivi. Akaenda na kuuza, akaenda na kuuza, akaenda na kuuza. Ndivyo atakavyoanza kuonekana. Anasema huyu ametokea wapi? Mwambie Bwana ameniuza kwenu ili muone Mungu alivyo mkubwa.
Amen.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu
Hivi ni wewe au nakufananisha? Mwambie ndivyo nilivyo. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Shinda. Shinda.
Sema nashinda.
Shinda.
Iko hivi. Kuna mwingine anaweza akasipokee simu yako kwa sababu uko hivi. Ila ukishajitambua alafu na Mungu akadhihirisha kwako, we mwenyewe ndio utakuwa zinakuwa bize kwako. Kwa nini? Amesema katika neno lake, ajikusanyiaye mali hujikusanyia marafiki.
Wewe.
Jamani, mimi sipendwagi na watu. Hauna kitu. Hauna
Tandurura.
Sema nakataa katika jina la Yesu.
Ta. Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa katika jina la Yesu.
Ta. Kwa jina la Yesu.
Ajionavyo mtu gusa kifani, sema huyu huyu huyu. Mbona sisikii ni nani? Sema huyu huyu huyu.
Huyu huyu huyu.
Mbona sisikii ni nani? Sema huyu huyu huyu.
Huyu huyu huyu.
Tajiri aliyefanikiwa, aliyestawi, asiyezuilika na mtu yoyote, wala mwenye majoka, wala mwenye mashetani, wala mzimu, na pita kati yao.
Aliyofanikiwa. Aliyostawi. Siwezekana mtu yoyote. Wala majoka. Wala mashetani. Pita kati yao.
Sema nashinda.
Shinda.
Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza.
Una kitu. Kwa nini una kitu? Tulishapewa kitu. Mungu alishampa mtu kitu akawabarikia, akasema zaidi mkafanyeje? Ndio tumepewa sasa. Sasa kuongezeka kunatokea ndani mwako, kwa sababu najua nilibarikiwa, lazima niongee. Unasema hii biashara lazima iongezeke, hii kazi lazima iendelee, hii jambo lazima liendelee, lazima niongee.
Zeke.
Mwambie upende usipende, lazima niongezeke. Kwa nini? Aliwapa hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa mwana. Kwa hiyo ukiona ongezeki, chukua upanga, sema upanga.
Upanga.
Iko hivi, tunaposema ushindi ni wa Bwana Yesu wa Nazareti, hakuna aliyeitwa mshindi bila kuwa amefyeka watu, bila kuwa ameshindana, bila kuwa amefanyaje?
Amen. Ameshindana.
Ukisikia watu kwamba huyu ni mshindi, waulize wameshindana nini? Atakwambia walishindana kwenye mpira, amemfunga, kwa hiyo ni ameshinda. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Neno Israeli, neno maana yake ni mshindi.
Israeli.
Neno Israeli maana yake ni nini?
Israeli. Ni mshindi.
Anasema hutaitwa Yakobo tena kwa sababu umeshindana na Bwana na wewe Shinda, utaitwa Israeli. Ushindi
wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Alafu wewe unasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Yakobo ambaye ni babu zetu ameshindana akashinda. Alafu utake kushinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema ajionavyo mtu ndivyo alivyo.
Ajionavyo mtu
Mwambie wewe unajionaje?
Wewe unajionaje?
Mwambie wewe unajionaje? Mwambie wewe unajionaje? Hiyo biashara yako inapata faida?
Amen.
Hawataki kutoa majibu. Mwenye haki yangu ataishi Unasema faida ipo tena imeongezeka.
kwa imani.
Hiyo ndo imani, kesho unaikutana nayo. Sasa una mashaka ukiwa kwenye nyumba ya Mungu. Je, ukitoka si ndo kwa kunguru? Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu
Bwana Yesu anataifa.
Haya, naomba mnyanyue mikono ambao wanakufa kesho. Mbona sioni mikono? Ambaye anakufa kesho, naomba anyanyue mikono ili nimuombea Mungu ampokee vizuri. Saa yupo? Hebu niulize, muulize jirani yako, mbona hujanyanyua mikono?
Mbona mikono?
Haufi kesho?
Haufi kesho.
Mbona hujanyanyua mikono? Jibu atakwambia sifi. Mwambie nani amekwambia ufi?
Imani yangu.
Mwenye yake akaishi Sasa kwenye kifo ndo naishi kwa imani.
kwa imani.
Kwenye utajiri una mashaka, umekuwa kunguru. Sema nakataa.
Kataa.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yaani kwenye utajiri unakuwa na mashaka kwamba nitakuwa nao. Amen.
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 Amina.
Ila kwenye maisha una uhakika na kesho nitakuwepo. Tutaonana kesho. Tutaonana kesho. Akikuuliza nani amekwambia kesho utaonana, tamwambia ndivyo nilivyo na sifi. Kwanza unaweza kumwambia mimi unaona ni wakufa. Yaani huo unaenda kanisani au uendi kanisani? Kwani mimi naona ni wakufa, naumwa. Naumwa sifi. Kama ulitegemea kufa sifi. Amen.
Amina.
Sasa hiyo imani kwa nini usitumie kwenye utajiri? Usitumie kwenye biashara. Ukiona kwamba biashara unayoifanya itakupa faida, kazi unayoifanya itakupa faida, shetani ambacho huwa anakitanguliza ili kukuondoa kwenye imani, kwa sababu Mungu ameshasema mwenye yake ataishi Kwa hiyo akiona umetetereka, anasema awashtakie ndugu na jamaa, anakimbia, anaambia huyo kwenda kukushtaki.
kwa imani.
Baba, umesema ataishi kwa imani, mbona amekuwa na wasiwasi? Anasema hii jamani, hii biashara imekaa sana, naomba sasa niidhibiti. Ndio kesho utasikia mtu amebadilisha. Haiendi hivi, naomba nibadilishe. Kamtego tu ambako shetani amekuwekea. Yoyote aliyefanikiwa, yule ambaye unamuona amefanikiwa, muulize mpaka umuite kwenye mafanikio, amepata shida gani hapo? Japo watu huwa wasemi, lakini kuna mlima, kuna bahari, kuna bonde, kuna moto, ila anaishi na imani, anasema hapa hapa. Amen.
Amina.
Sema nashinda. Hii gari ambayo naona inatengenezwa haikuanza ikiwa ni gari. Amen. Haikuanza ikiwa mwanzoni walikuwa V8 wanatumia punda. V8 walikuwa wanatumia, yani V8 ambayo ninatumia sasa hivi mimi, wao mwanzoni enzi za Yesu walikuwa wanatumia
punda.
Ndio maana hata Yesu wakati anaenda Yerusalemu akapanda na V8, akaenda na punda. Amen.
Amen.
Ila sasa hivi imeshabadilika, imekuwa V8. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Kwa hiyo sisi tukiwa tunaendesha V8 tunawaza wale walikuwa wanaendesha nini? Punda. Ila sisi tunaendesha
V8.
Alafu wewe ndio unaiamulia kwamba nenda hivi, nenda hivi. Punda wakati mwingine huwa inarukaruka, inasema inagoma. Ushindi?
Bwana Yesu.
Ushindi?
Bwana Yesu.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda.
Nashinda.
Hizi pikipiki unazoziona hizi zinaendeshwa. Sisi ambao tumetokea huko kijijini, kuna mti mmoja ulikuwa unatengenezwa, ukikuta mtu amekaa hivi.
Anatafuta kwenye kamlima na anaanza kushuka nalo. Kwanza hiyo ni hatua. Mwanzoni kulikuwepo yale mamiti ya mchikichi yanamaliza nguo huku kwenye makalio, anasema naendesha, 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 na ndivyo alivyo. Ukimuuliza hivi kuendesha ulianzaje? Akasema nilianzia kwenye mlima. Sasa wewe unasubiri eti vionekane. Mungu anaga kanuni ya hivyo. Nakwambia hivi, ukiona vitu vimekuja vimerundikana hivyo ni shetani. Hujapigana uvione, ni shetani. Sema huyu huyu ni mwana ushindi katika mambo yote, ni tajiri, nina afya, sifi, sirogwi, sirogeki katika jina la Yesu. Napita kati yao walioshindwa. Kwa hiyo hapo unakuwa unapigana, unapigana, vikianza kutokea watu wanasema wataanza kusema. Nakwambia hivi, ni heri kusema ukiwa na fedha kuliko kusema kutokuwa nazo, kwa sababu watu wote wanasema. Aliye na fedha wanasema ni Freemason, usibabaike. Amen. Asiyo naye anasema ni mjinga huyu, huyu ni hataki kufanya kazi. Sasa ni nani ambaye anasemwa vizuri? Wote wamesemwa, lakini nani ambaye amesemwa? Maana yake huyu anatusi ndani mwake, ila huyu anasema amechagua maamuzi magumu. Ndipo kwa Yesu tunachagua maamuzi magumu. Unapigana asubuhi, unapigana mchana, unapigana jioni, mpaka shetani anaachia mali yako na kuona unafanikiwa katika jina la Yesu. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi. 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 Muda unakimbia na wenyewe. Ehe. Mathayo 25 mstari wa 29. Mathayo 25 mstari wa 29 kwa ajili ya muda wetu.
Mathayo sura 25 mstari wa 29 inasema, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Ndio. Hebu rudia wasikie vizuri.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Anasema kwa maana aliye na kitu atafanyaje? Ataongezewa na kuzidishiwa tele tele, ila asiye na kitu hata kila alichonacho atafanyaje? Mshike jirani yako mwambie, mwenye kitu anaongezewa, asiye nacho hata kile alichonacho atanyang'anywa. Manake ni kwamba hakuna ambaye hana, ila shida ni kwamba haoni kwamba
anacho. Amen.
Mwenye kitu anaongezewa na kuzidishiwa tele, ila yule asiye na kitu hata kila alichonacho anafanyaje? Kwa nini? Aliyetupa kwanza ni Mungu katika neno lake. Ona kama Mungu aonavyo juu ya neno lako, juu yako. Nalituma neno kwenu, alitanirudia mpaka lifanye kazi. Ametuma utajiri kwetu na sikubali lirudi mpaka utajiri niupate. Amen. Ametuma afya kwetu na sikubali neno lirudi mpaka nipate afya. Ametuma hakuna uchawi wala uganga juu yangu na sikubali mpaka vyote niwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa ukija kanisani unaanza kwamba Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu niponye, Mungu nitetee. Ndani mwako anaanza kuangalia kwenye nafsi yake na nini? Kwenye nafsi yake na nini? Sasa kija kuangalia unayesema Mungu niponye, Mungu niponye, anaangalia kwenye nafsi yako, kesho nakufa, kesho nakufa, kesho nakufa, kesho nakufa. Anasema huyu uzima hana ndani mwake, ila mpe alichonacho. Ukitoka mna aliombewa sana, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haya, kuna hata mapenzi ya Mungu amejua yeye mwenyewe. Sema nakataa, kwa sababu mwenye kitu anafanyaje? Ndio maana anasema hata yule ambaye anasema hana kitu si kweli, kwa sababu Mungu amempa, ila yeye akioni, anataka eti Mungu abebe hivi, amwambie mwanangu, ukiamka asubuhi utakuta kwenye mlango. Hayo ni mashetani, hayo ni majini, hayo ni mapepo ya Mungu unayo ndani mwako tangu ulivyotoka kwenye tumbo la mama yako, una kila kitu.
Amen.
Sema nashinda. Ni kukidai kwa haki yako, kinaanza kwanza, kinaanza kujidhihiri ndani mwako, kinatokea, utaona kunatokea hapa, kanatokea hapa, kanatokea hapa, wanaanza kusema natumia kizizi nini. Usibishane nao, songa mbele, mwamba umeshafunguka, wewe endelea. Amen, amen.
Amina.
Sema nashinda. Sasa ukisema sina kitu, familia yetu walikuwa ndivyo hawawezi, ndugu zangu wote hawawezi, yaani tunapokaa hatuwezi. Shetani anasema hana kitu. Kwa nini hana kitu? We Mungu si umempa, ila umesema na we sio mwongo, mwenye nacho anaongezewa zaidi, ila asiye nacho hata kila alicho nacho, kwa sababu yeye hajakiona, acha nibebe. Ukisikia eti.